Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Kukaribishe katika kipindi maalum ambapo leo Umoja wa Madrasa za Kiislamu nchini Tanzania UMAKITA wakiwa wanafanya kikao chao hapa kata hii ya Mwandege, ikijumuisha maeneo yote ya Mwandege hapa kuchagua viongozi ambao watakuwa wanahudumia ama wanatumika katika chaguzi mbalimbali, katika mikutano mbalimbali kama hivi ambavyo unaona. Na kikao hiki kikihudhuriwa pia na viongozi wakuu wa UMAKITA wakiongozwa na katibu hapa Sheikh Ali, kinafanyika katika huu msikiti mkuu wa Mwandege. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari. Mimi ni Habib Mungia nikikuletea yote ambayo yanajiri hapa. Endelea tu kuangalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuingie ndani tuangalie sasa viongozi wale ambao wamechaguliwa, na pia tutapata kuongea nao walau mawili matatu. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 7 tutakuwa na ufunguzi wa ile madrasa. Na waombeni wote niwe ndio nimewaalika, na wote mje kuniunga mkono, tushirikiane na tutajifunza mambo mengi. Tutakuwa na maonyesho kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10. Tutapumzika. Saa 2 tutaanza hadhara yetu ya pamoja kama tunavyofanya hadhara zingine mpaka saa 6 tutakuwa tumeifunga kwa ajili ya kupata fursa ya watu kurudi majumbani kwa wakati maalumu. Baada ya haya niwashukuru na niwapongeze. Mwenyezi Mungu ainyanyue Mwandege, aipandishe daraja, na Mwenyezi Mungu amnyanyue Firdausi kwa kuweza kushikamana na haya mambo, na daraja yake Allah aipandishe zaidi na zaidi na zaidi. Hadha billahi tawfiq.
Naam, baada ya maelezo hayo ya katibu mkuu wa umoja huu UMAKITA, lakini nichukue fursa kwa mgeni wetu aliyehudhuria hivi sasa ni Sheikh Sharifu Al-Firdausi. Tuchukue fursa hii kumkaribisha kwa wakati huu, na yeye ndiye awe wa mwisho. Baada ya hapo tutapata tamko la shukurani na majambo mengine yatakuwa yamemalizika. Sheikh Sharif, faliyatafadhal mashkura almahjura.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kuzihitajia rahma za ziada zimuendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Wallahi kila nikitafuta pahala pa kusema ili nami nionekane nimesema sipaoni. Ilibidi nije mapema, lakini naomba radhi kwa kuchelewa kwa sababu ya mihangaiko yetu ya kila siku au asbabi zetu hizi za hapa na pale. Lakini Sheikh Wakata amenipigia simu ya mwisho naelekea Kinondoni, kanambia uje, basi nighairisha safari ya Kinondoni nije. Na mashallah toka linaplaniwa kikao hiki, Alhabibi Sheikh Pengo pale alikuwa akinijuza step by step. Mimi na kuombeni walimu wa madaris, inshallah dakika hizi chache nilizopewa sitokuwa mwingi wa kusema, ila nitatafuta pahala pa kudandia ili nami nionekane nimesema. Sababu kwanza naona fahari kubwa sana kusema mbele ya watu muhimu sana, ya watu ambao daraja lenu ni kubwa sana. Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Nasema mbora wetu ambaye aheshimiwe, abebwe kwa kila hali, ahifadhiwe kwa kila hali, ni yule mwalimu wa madaris anayesomesha Qur'an. Hii ni kazi ambayo ni ngumu sana. Mimi binafsi niliwahi kusomesha madaris, wallahi wa billah. Ni katika kazi ambayo sisi binafsi Inawezekana tusifaidike nayo au tusione thamani ya hiki tunachokifanya. Ndio maana leo Shekhe Wakata, hakuna watu madhalili kama walimu wa madaris. Jamani, ndivyo sivyo mashekhe? Leo ukionekana ustadhi umevaa kanzu ya 200,000, inaonyesha tayari ustadhi ashafanya dua huko maalum. Lakini watu ambao inabidi tule vizuri, tutembelee magari mazuri, tulale pahala pazuri, ni sisi walimu wa Qur'an. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad, ambao inabidi sisi tuheshimiwe. Ifikie pahala shekhe, mtu anakuja kukuchukua nyumbani kwake kumfanzia khitma, ajiulize mara mbili mara tatu, na mpatapataji. Lakini leo mbia, ili umpate ustadhi aje kwako kufanya khitma, basi andaa ubwabwa. Hii ndio thamani ya mwalimu wa madaris. Mzee Pengo atakuwa shahidi yangu katika haya ninayoyasema. Kuna mbunge mmoja sitomtaja jina, ni mbunge wa huko sehemu za huko maeneo ya barabara kule, ila kajenga hivi maeneo karibuni. Ilikuwa ni siku ya Idi kubwa, akamwalika Mzee Pengo aende nyumbani. Anaambia mimi, nikamwambia niko bize. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ashhadu an la ilaha
أشهد أن لا إله إلا الله،
ashhadu an la ilaha
أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
la ilaha illallah sallallahu rabba zida tamma salati laqamatu manfasa wal fadila batu maqama mahmud allati atayna kala tukhilma jaki shaykh Abdul Qadir Shaykh
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Allah tufanzie sahala kwa baraka ya adhana iliyoadhiniwa, sababu adhana ikiadhiniwa ukafanza dua basi inakuwa ni mustajaba. Na mimi sitaki kuwa ni msemaji sana, ila ninachokusudia kusema kwamba sisi ni watu muhimu sana, ila sisi tunajidharau na tunaona kwamba sisi kukaa katika maisha ya dhiki ndiyo namna Allah alivyotupangia. Allah subhana wa subhana, sisi hakutupangia maisha ya dhiki. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa yule bwana akafanya tukafanze dua pale kwake. Mzee Pengo anaenda ya madarisi yake yote, yule bwana anachukua bahasha imeandikwa NMB. Basi bwana anafika chuoni kuifungua ile, anakuta kuna 15,000. Anamwambia shekhe, mwakani mapema sana. Ni kuonesha kwamba thamani ya mwalimu wa madarisi. Sisi wenyewe ninakwenda haraka haraka sana, tuelewe kwamba tunachokifanya au tunachokitumikia ni kitu muhimu sana. Yani hii kazi tunayoifanya wallahi ni kubwa sana. Huu umoja, maana ya umoja ni kushikamana na viongozi ambao ni wakuu wa idara hii. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Ndugu zangu, kushikamana ni kitu kimoja kikubwa sana. Leo walimu wa madarisi tunashuka kimaendeleo. Leo walimu wa madarisi tunadharauliwa kwa vitu viwili mpaka vitatu. Naomba nivitaje haraka haraka, tusemeni inshallah. Walimu sisi kwanza wa madarisi tunafanyiana sana fitna.
Yani Kiswahili fasaha, kurogana. Na wengi wanajua uchawi shekhe wakata upae. La, kule kumfanzia husda mwenzako ndiyo uchawi. Mwenzako yuko na wanafunzi wengi, mwenzako yuko hivi, mwenzako mashallah madarisi kwake wageni hawakatiki, waanza kufanya hasada. Sikusudi kwamba wapo hapa, ila hasadi si kitu kizuri. Sisi tukiwa wenye kupendana, wenye kushikamana, ustadhi wa Kongowe anajua changamoto ya ustadhi wa Mwandege, Madrasatu Wadi al-Muqaddasi anaelewa changamoto ya chuo cha Mzee Pengo, nimemwona na pale Al-Habibi. Kila mmoja tunashirikiana, lakini huu ushikamano tunaposhikamana, haiwezekani ustadhi akatoka chuo cha Shekhe Simba kule akaja kwa Shekhe nani hapa, kaka yangu hapa mwenye madarisi ya Kongowe hapa, ukaja ukampokea from nowhere. Ndo elimu tunazosomesha leo vijana wanaoimba miziki ni mahafidhul Qur'an, kwa sababu tumewahifadhisha pasi na tauhid, pasi na kicha Mungu. Kwa hiyo unakuta bwana yule mtoto anaipiga manyanga ustadhi wake ni fulani, yule chankudoa ustadhi wake amesoma sehemu fulani, kwa sababu tunawasomesha wanafunzi hatujui wanatoka wapi. Leo unakuta mwanafunzi tayari kasoma vyuo vitano mpaka sita, Mzee Pengo. Mwanafunzi atakapotoka ukasema mimi simpokei mpaka ukatake idhini kwa ustadhi, wallahi tutafika mbali na madarisi zetu zitakuwa na baraka na nur. Tumeelewana jamani, maustadhi wenzangu waheshimiwa, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tushikamane kikweli kweli, tusishikamane kinafiki nafiki. Haya yaliyokwisha tangulia kusemwa ikawa tunayaacha hapa. Tupendane, tuhurumiane, tushikamane, tuelekezane. Unaona ustadhi wa mwenzako hayuko hivi, basi unamfuata unamwambia ustadhi, tukifanya hivi Allah subhana wa subhana atatupandisha daraja na madarasi zetu zitaheshimika, zitakuwa na baraka, na Allah subhana wa subhana ile Qur'ani tunayohifadhisha vijana wetu Allah ataitia nuru. Semen amin. Nimfunge maneno yangu kwa kusema tushikamane pia na dua katika madarisi zetu. Ni kuombeni kila Alhamis kama walivyokuwa wakifanya wazee wetu tabi na tabiina waliokwisha tangulia mbele za haki, madarisi zao zilikuwa na baraka. Kila ya Alhamis walikuwa wanafanza tawassur wanafunzi kila Alhamisi. Hebu tuitenge mausadhi kuwa ni siku maalum ya kumtaja Allah, siku maalum ya kufanza wasiratu shafi tayyib al-asma, zikawa zinafanyika. Allah atatia baraka katika madarisi zetu na zitaheshimika inshallah. Nadhani kufikia hapa nisiwe msemaji sana inshallah, natemia swala inakaribia, nirejeshe kipaza sauti hiki kwa mwenyekiti, na mimi niseme inshallah, walimu wenzangu, changamoto za walimu wa madarisi nazielewa, niko na nyie pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliponijalia padogo ninafanya inshallah. Na leo inshallah ninakuwa na nauli, kila mmoja atapewa kidogo nauli inshallah. Nitamkabidhi hapa mzee wangu mzee Pengo inshallah, na ataweza kuigawa nauli hii inshallah. Wallahi tuendeleane kufanyiana dua inshallah.
Naam, baada ya maneno hayo ya Sheikh Sharif, lakini hivi sasa tumefikia muda wa tamati wa kikao chetu hiki. Allah akifanyie kheri na baraka ya wale ambao waliotufikia kutokana na karama zao walizoagia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Sheikh Sharifu, ndani ya kata hii ya Mwandege hivi leo tumejaribu kupata uongozi wa muda ambao utakaosimamia umoja au jumuiya hii ya umoja wa madrasa za Kiislamu Tanzania ndani ya kata ya Mwandege na viunga vyake. Sasa ikiwa hii ni faraja kutaka kutengeneza miundo mbinu mbalimbali ya madrasa zetu na Uislamu wetu kwa ujumla, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie hawa wote waliohudhuria katika jilsa hii. Lakini pia nikiwa msimamizi wa jilsa hii, nimwite Sheikh Uthman, yeye aje kutoa neno la shukurani. Baada ya neno la shukurani litafata dua. Baada ya dua tutakuwa wenye kumalizia jambo hili. Sheikh Uthmani, faliyatafadhal almashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli ni faraja kubwa ambayo imeingia ndani ya nafsi yangu siku hii ya leo, kwa sababu huu si mkutano wa kwanza wala wa pili, ni mikutano mingi ambayo tumeifanya katika wilaya yetu hii ya Mkuranga, lakini alhamdulillah kikao hichi leo kimeonesha mwanga na nuru kwamba tumekutana siku moja na tumeamaliza majambo yetu kwa siku hiyo hiyo moja, tumeazimia kitu kimoja. Kwa hiyo kabla sijatoa shukurani, hebu namuomba mwenyekiti, katibu na mweka hazina wasimame hapa, Sheikh Sharifu waone. Inshallah. Huyu ni mwenyekiti wetu, huyu katibu wetu, huyu mweka hazina wetu. Unatoka madrasa Al-Furqan, iko maeneo gani? Kongowe. Shekhe, unaitwa Madrasa iko wapi?
Haji Rashid Salim. Dhakirina. Kongowe.
Unaitwa
Ali Abdurrahman bin Said Musa Al-Mukarram.
Madrasa Al-Mukarrama iko wapi? Bas, barakallahu fikum. Haya, baada ya kujamali hivyo, tunasema tunawashukuru sana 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 walimu wa madrasa, na mimi ni mmoja na madrasa tatu, kwa hiyo adha zote ninazielewa. Mmeacha shughuli zenu na mambo yenu, hasa leo siku ya Jumapili mara nyingi kunakuwa na majambo, mmeacha. Sisi kwa kweli tunawashukuru sana. Pia naushukuru uongozi wangu kwa kuja kutuelezea umoja ni nini, na tumeupokea alhamdulillah. Tunawashukuru sana viongozi, na shukrani za pekee zinaenda kwa mgeni wetu. Ujio wake kwa kweli pamechangamka alhamdulillah, mashallah, barakallahu fika. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri Sheikh Sharifu. Baada ya kuyasema hayo, nasema Mwenyezi Mungu awapelekeni salama nyumbani na familia zetu Mwenyezi Mungu aziweke kwa amani. Kipindi chote hiki tumeupokea umoja. Kwa hiyo wajue kabisa majumbani kwamba kuna umoja wa madrasa. Mume wangu ama baba yangu anafanya kazi ya umoja wa madrasa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa nizamu ya dua ambayo italetwa na Sheikh wakata hii inshallah, falyatafaddal almashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa lana min amrina rashada. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairi fi man ataita wa qina sharra ma qadaita wa qina sharra ma qadaita wa qina sharra ma qadaita wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alamin. Kwa sasa tulitarajia kuwa kabla ya dhuhuri tutakuwa kikao chetu kimemalizika, lakini kutokana na majambo tuiane radhi mashehe na maimamu, lakini kuna taswira ya upigaji wa picha. Alhabibi amesema tupige picha na Sheikh Sharif. Picha ya kwanza ni wale viongozi.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, na haya ndo ambayo tumeweza kuyakusanya walau kwa uchache kutokea hapa msikiti mkuu huu wa Mwandege, ambapo Umoja wa Madrasa za Kiislamu nchini Tanzania UMAKITA ukiitisha kata hii ya Mwandege, ambapo leo wameweza kufanya uchaguzi wa viongozi wa kata hii ya Mwandege, na ni mwanzo tu katika harakati hizi za kuhakikisha kwamba majambo haya yana kwenda, ambapo wamekusudia sasa kuweza kufanya chaguzi, kuwachagua viongozi katika kata zote nchini Tanzania. Nikwambie tu endelea kufuatilia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera alikuwepo awali, msimamizi wa haya ni ndugu yangu Heri Mpingashari. Kutokea hapa msikiti mkuu wa Mwandege, mimi ni Alhabibu Mungie, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufiki.
Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.